Habari za wakati mpendwa mfuatiliaji wa Wasafi Media. Sasa habari ni kwamba kufuatia taarifa iliyotolewa jana tarehe 1 Mei 2024 na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kuhusu uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa katika bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mgandamizo huo mdogo wa hewa umeendelea kuimarika na kuwa kimbunga ambacho kina jina la Hidaya chenye nguvu ya kati kikiwa umbali wa takriban kilomita 506 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kusogea karibu kabisa na pwani ya Tanzania kuanzia usiku wa leo tarehe 2 Mei 2024 na kuendelea kuwepo hadi tarehe 6 mwezi Mei 2024. Hata hivyo, kimbunga hicho kinatarajiwa kupungua nguvu baada ya tarehe 6 Mei 2024. Sasa ni kwamba uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, lakini pia mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo ya jirani, hususani tarehe 3 Mei 2024 kwa maeneo ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, na kusambaa katika maeneo mengine ya ukanda wa pwani kuelekea tarehe 4 hadi 6 Mei 2024. Ushauri ambao umetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ni kwamba wananchi katika maeneo tajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini wanashauriwa kuchukua tahadhari kubwa na pia kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri na tahadhari kutoka TMA, na itaendelea kutoa taarifa mara kwa mara kila inapobidi. Taarifa hii imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Wasafi Media.